Jina langu naitwa Amina Abdallah Daudi, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Maji Zanzibar. Asante. Kwa kifupi, kwanza tunakiri tuna upungufu wa huduma ya maji, kwa maana huduma tunayotoa mpaka sasa hivi haitoshelezi 100% kwa watumiaji Unguja na Pemba, na kwa hilo limetokana na uchakavu wa miundombinu. Ukiacha visima ambavyo tunavyo, lakini vingi vyao vina pampu ambazo zinazalisha maji kidogo kulingana na uwezo wa visima, kwa sababu zina pampu labda pampu ndogo ndogo, lakini pia kuna vingine ambavyo havina pampu kabisa. Lakini pia tuna tatizo la uchakavu wa mabomba ambayo inasababisha uvujaji mkubwa, maji baadaye kwenda kwa wananchi yanamwagika. Lakini pia tuna uhaba wa matangi ya kuhifadhia maji kwa ajili ya kusambaza huduma ya maji kwa wananchi. Kwa hiyo katika kurekebisha hilo alhamdulillah tumebahatika tumepata mradi ambao tunaendelea nao. Ni mradi mkubwa kwa upande wa Unguja, kwa maana ya wilaya ya Magharibi A, B, baadhi ya maeneo ya wilaya ya Kati na baadhi ya maeneo ya Kaskazini B Unguja. Na kwa upande wa Pemba tuna mradi kama huo unategemewa kutekelezwa kwa upande wa Pemba zaidi, lakini bado haujaanza na tegemea mwakani labda inshallah utakuwa umeanza kwa ajili ya kuimarisha miundombinu kama nilivyosema, kutokana na hitilafu mbalimbali ambazo zipo. Lakini pia kupitia fedha za Mheshimiwa Rais alizozitoa kwa ajili ya kukabiliana na matatizo, changamoto za COVID ambazo zimetolewa na IMF. Mheshimiwa Rais amezigawa fedha zile katika sekta tofauti, na alhamdulillah kwenye sekta yetu ya maji kwa maana ya Mamlaka ya Maji Zanzibar tumepata bilioni 34 Unguja na Pemba kwa ajili ya kufanya marekebisho au matengenezo au kuimarisha uimarishaji wa miundombinu ambayo nimesema ina hitilafu katika maeneo yote Unguja na Pemba. Kwa hiyo kupitia jitihada hizi au kupitia fedha hizi tunategemea huduma ya maji itaimarika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ujao. Kwa sababu kwanza hapa nimezungumzia vitu viwili. Nimezungumzia mradi ambao unaendelea ambao una ufadhili wa benki ya Exim Bank ya India. Huu mradi uko katika hatua nzuri ya utekelezaji na unakamilika mwezi Disemba 2022 mwaka huu. Kwa hiyo mpaka tukisha kukamilika ndio tutaweza kutoa sasa tathmini ya wapi tumeimarisha. Lakini vile vile fedha za COVID nazo ndio kwanza tumezipokea, lakini tumeshafanya michakato yote au maandalizi yote ya masuala ya manunuzi. Tunachosubiri ni kupata vifaa na makontrakta tuweze kuanza kazi. Kama nilivyosema, ndani ya mwaka mmoja tukijaliwa na Mungu tutaweza kuona mafanikio. Kesi ya Mpapa tulipata taarifa ya kusimama kwa pampu, tukaenda tukafanya ukaguzi, tukagundua kwamba mota imeungua. Tukabadilisha mota nyingine mwezi Novemba, yani Novemba 2021, na inafanya kazi, lakini kwa sababu haikuwa mpya tulichukua store tukaitengeneza na tukaitia kwa ajili ya kuijaribu, tukakuta inafanya kazi, ijapokuwa tu ufanisi wake sio kama wa pampu mpya. Kwa hiyo uzalishaji huenda umepungua. Kama ilikuwa kile kisima kinazalisha lita 10,000 kwa saa, sasa hivi tunakisia huenda labda inazalisha lita 7,000 kwa saa. Kwa hiyo kuna upungufu wa baadhi ya lita kidogo katika uzalishaji. Lakini pia pale pale Mpapa kuna kisima tunakiita kisima kidogo. Upande huu kuna chemchem, upande huu kuna kisima kidogo. Baada ya kuona hali hiyo, kisima kidogo tumekiwekea pampu kwa ajili ya kusaidia angalau upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo tunajua kwamba huduma ambayo ilikuwa inapatikana mwanzo ni tofauti na ambayo inapatikana sasa hivi, lakini tuko katika utaratibu huo wa kuweka pampu kubwa kulingana na uzalishaji wa vile visima ili kuondosha matatizo ya maji kwa wananchi. Na hayo yote yatafanyika kupitia hizo fedha nilizosema, fedha za COVID ambazo tayari tumezipata na tushazianzia. Maoni kwa wananchi wa Mpapa na Wazanzibari wote kwa ujumla, Huduma ya maji upatikanaji wake una gharama kiasi fulani, na ndio maana inapotokezea hitilafu wakati mwingine inachukua muda. Kwa sababu ya nini? Zile gharama zilizotakiwa kufidiwa zinakuwa pengine kubwa kidogo, na kwa wakati ule hazipo. Sasa ili tuende sambamba, tuweze kutoa huduma ya maji safi na salama iliyokuwa endelevu, ni lazima wananchi tushirikiane katika swala la ulipaji wa huduma ya maji kwa wakati. Unapopata huduma ya maji, jitahidi uhakikishe kwamba unalipa, kwa sababu hata inapoungua pampu ukawa hupati maji, unapata nguvu na sauti ya kuweza kusema jamani, kwa nini hatupati maji? Kwa sababu pale unapoyapata unakuwa unatendea haki serikali, unaitendea haki mamlaka kwa kulipa maji kama serikali ambavyo imeagiza. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba kwanza tunaomba radhi kwa ukosefu ambao wa maji ambao upo na kwa dhiki ambao wanaipata. Tumo katika utaratibu wa kuimarisha huduma ya maji, si kwa Mpapa tu, kwa maeneo yote Unguja na Pemba. Lakini baada ya hayo yote tunahitaji wananchi watupe sapoti kwa kulipa huduma ya maji, ili tena ikitokezea hitilafu nyingine basi tuweze kurekebisha kwa haraka kuliko kuchukua muda kama inavyofanyika hivi sasa hivi.